Bado imekuwa ni kizungumkuti kuhusiana na Dr. Willibrod Slaa. Idadi ya walio wengi pia wamekuwa wakiendelea kuzungumza na wengine pia wakiendelea kutoa maoni yao. Tumeona hapa maoni kadha wa kadha ambayo tumekuletea hapa sisi kama Baharia TV kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kwa upande wa Dr. Willibrod Slaa mpaka kufikia hatua ya kuweza kuona ni kwa namna gani wao kama jeshi la polisi wanazuia kutoa dhamana na kuonyesha kwamba ni kwa namna gani ambayo inapelekea kwamba usalama wake unahitaji kuweza kuwa karibu zaidi, na wakimpa dhamana basi usalama utakuwa ni mdogo. Sasa basi, Godbless Lema, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ameandika kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X, amesema kosa ambalo anashikiliwa nalo Dr. Slaa hata kupelekea kunyimwa dhamana ni kauli yake inayosikika mitandaoni ikisema kuna mawasiliano kati ya Mwamba na rais na mawasiliano hayo ni ya kupeana msaada wa kifedha. Maneno haya yamemfanya aende kulala mahabusu. Hicho ndicho ambacho Lema ameweza kukiandika kupitia ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X. Nikusomee comment za wadau mbalimbali hapa. Mtu anasema sio maneno hayo yamemfanya aende mahabusu, hapana. Dr. Slaa anatakiwa athibitishe hayo maneno yake kwa evidence, otherwise anafaa aombe radhi. Slaa huyu huyu ndiye aliyesema anachukizwa sana na waliokuwa wanasema Mbowe sio gaidi. Huyu mzee ni mchochezi wa kidini siri siri sana. Lakini mtu mwingine anasema wewe Lema ni bure. Kwa hiyo unaona ni sawa Slaa kumchafua Mbowe au kwa sababu inawapa unafuu wa uchaguzi umeisha na power na Mbowe for how long mpaka ujibizane kwenye siasa za majitaka dhidi ya ndugu yako? Wewe ni wa ajabu kweli kweli. Lakini mtu mwingine anasema kwamba ukiona anakamatwa basi ujue aliyoyaongea ni kweli kwa 100%. Jiulize, tokea lini hapa Tanzania umewahi kuona mtu anakamatwa kwa kumzushia mtu chama cha upinzani jambo? Mwingine anasema kwamba Mwamba hajatajwa jina kwamba ni nani, rais ametajwa jina ni nani, ila mtu ana sota rumande huko. Mwingine anasema imagine that you anasema that why we need change, change is inevitable, we have been bubbly for too long. Lakini mwingine anasema sisi wana Chadema tunaamini tunachoongea ni kweli. Mamluki wengi wa CCM ndio ambao wanaingia kwenye makada wanapambana na Mbowe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.